Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Tunakutana hapa kupeana tips za vitu mbalimbali vinavyohusu urembo, hasa kwa vitu asili, vitu ambavyo havina madhara kwa upande wetu. Lengo ni nini? Lengo ni kuepukana na matumizi ya vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara makubwa katika ngozi zetu na maisha yetu kiujumla. Wengi sasa hivi ngozi zao zinaharibika. Ukimuuliza kwa nini, nilitumia tube fulani bwana ya kung'arisha, nilitumia tube fulani ya kuondoa vichunusi, nilitumia dawa nini fulani, lotion fulani ikanifanya hivi, michirizi inatoka katika ngozi na athari nyingi ambazo unazipata ni matokeo ya vitu vya kemikali. Sasa kwa nini uendelee kuteseka na vitu vya kemikali wakati vitu vya asili vipo? Na ndio maana nimeanzisha channel hii hapa ya urembo asilia, ili mradi uweze kujifunza vitu hivyo na uweze kuvifanyia kazi, ili mradi viwe na manufaa makubwa kwa upande wako. Sasa leo tunaenda kuangalia maajabu ya limao katika ngozi zetu. Limao ni tunda linafahamika vizuri, ni miongoni mwa tunda ambalo linapatikana katika yale makundi ya tunda ambayo tunaita citrus fruits, matunda ambayo yana ladha ya uchachu ndani yake, citrus fruits. Sasa matunda haya ambayo yana ladha ya uchachu ndani yake yana faida nyingi sana katika ngozi zetu, na hii kutokana na utajiri wa vitamins ambavyo vipo katika ngozi, katika matunda hayo. Katika limao, ndimu, machungwa utakutana na utajiri wa vitamin C na aina nyingine ya vitamins ambazo ni muhimu na maalum kabisa kwa ajili ya kuboresha ngozi yako. Sasa kwa utajiri huo wa vitamins, limao lina maajabu ya kufanya kazi zifuatazo katika ngozi yako. Kwanza, kuondoa harufu kali ya kwapa. Kwa wewe ambaye una harufu mbaya sana ya kwapa, ni rahisi tu. Jisafishe vizuri sehemu zako hizo za kwapa. Baada ya kujisafisha, chukua limao, kamulia kidogo pembeni, then chukua kitambaa kilaini, chovya katika yale maji ya limao, basi jisugue katika hizo sehemu ambazo za makwapa yako zinazotoa harufu. Baada ya hapo, basi endelea na mambo yako. Baadaye unaweza ukajisafisha sehemu hiyo. Fanya hivyo siku 3 tu, utakuja kunigea jibu hapa kwamba lazima harufu hiyo itakata na maisha mazuri yataendelea. Kwa hiyo badala ya kuhangaika kutumia miperfume kila siku, unajipulizia miperfume ya bei ya ghali, inaenda kuharibu ngozi yako, ina madhara kwako. Tumia kitu hiko hapo kinakata harufu, maisha yanaendelea. Hiyo ni faida na maajabu ya kwanza ya limao. Lakini faida ya pili, kutibu chunusi. Kwa wewe ambaye una chunusi sugu ni rahisi sana. Chukua vijiko viwili vya asali, weka katika kibakuli kidogo dogo. Chukua limao lako, kamulia kijiko cha kwanza weka humo, cha pili weka humo. Koroga vizuri ili mradi maji ya limao yale yachanganyike vizuri na ile asali. Baada ya hapo, paka katika sehemu zote za ngozi yako ambazo zina chunusi, hasa usoni. Baada ya kupaka, acha igande hapo ikauke kwa nusu saa. Ikikauka kwa nusu saa, tafuta tu maji yako ya vuguvugu, safisha uso wako. Baada ya kusafisha, paka mafuta yako ya siku zote. Fanya hivyo kwa siku mara mbili ndani ya siku 7, alafu njoo nipatie jibu hapa. Lakini na imani kabisa tayari chunusi hizo zitakuwa zimeisha au kuanza kuondoka. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili kubwa sana. Lakini faida ya tatu, kulainisha ngozi yako. Kwa wewe ambaye una ngozi sio laini, ngozi kavu, ngozi ambayo ni ngumu, aidha mikono ya ngozi yako au usoni, ni rahisi sana. Tafuta mafuta ya nazi. Ukipata mafuta ya nazi yale, unakuwa utapipa kama vijiko vitatu hivi, alafu unachukua na kijiko kimoja cha maji ya limao unachanganya katika yale mafuta ya nazi yale. Ukishachanganya vizuri, unakuwa unapaka hayo mafuta katika sehemu za ngozi yako ambazo unaziona ni ngumu. Inawezekana kwenye viganja, maana kuna mtu mwingine akigusa mkono wake katika ngozi yako unaweza ukasema da, nimeguswa na mwiba wa aina gani. Ngozi inakuwa ngumu sana, na hii inatokana na aidha shughuli za kazi au seli za mwili kufa haraka. Kwa hiyo ukitumia hiyo ngozi yako itakuwa safi Na utailainisha kiasili kabisa, kulainisha ngozi. Lakini faida ya nne, kung'alisha ngozi. Kwa wewe ambaye unapenda kung'alisha ngozi yako, limao pia linaweza likakusaidia kuweza kung'alisha ngozi hiyo. Lakini hapa inategemea wewe ngozi yako ni ya asili ipi. Ni ngozi ya mafuta au ngozi kavu au ngozi mchanganyiko kati ya asili na kavu. Kwa hiyo kwa hii kama unahitaji kung'alisha ngozi yako kwa kutumia vitu vya asili, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba zangu ambazo zinaonekana hapo. Nitakuhoji vizuri alafu tutaifahamu ngozi yako ni ipi. Tukishaifahamu basi nitakuelekeza njia nzuri ya asili ya kung'alisha ngozi yako kulingana na aina ya ngozi ambayo unayo wewe badala ya kuitazama. Hiyo ni faida ya nne, kung'alisha ngozi. Lakini faida ya mwisho, kuondoa madoa meusi usoni. Inawezekana una madoa meusi ambayo yametokana na chunusi. Ulipata chunusi ukapona yakaacha madoa pale, au uliugua ugonjwa kama tetekuwanga na magonjwa mengine ambayo yanaacha makovu na madoa meusi katika ngozi zetu. Sasa limao litakusaidia hilo. Nini ufanye? Chukua viazi vile mviringo ambavyo wanakaangia chips. Chukua hata viwili, vikatekate kidogo, visage kabisa viwe katika mfumo wa uji uji. Vikishakuwa katika mfumo huo wa uji, pima huo uji uji huo vijiko viwili vya huo uji wa viazi, weka katika chombo kisafi. Baada ya hapo, chukua limao lako, kamulia vijiko viwili katika huo uji uji ambao umeutenga hapo. Koroga vizuri ili kuhakikisha kwamba maji ya limao na uji uji huo wa viazi umekorogeka vizuri. Baada ya hapo, chukua kitambaa cha kilaini au cha pamba, chovya katika hiyo dawa, alafu sugua katika maeneo yote ambayo yana madoa madoa meusi. Fanya hivyo kwa siku mara mbili. Kwa siku mara mbili ndani ya siku 14 njoo niletee matokeo hapa. Nina imani kabisa itakuwa imeondoa hayo madoa meusi. Unapomaliza kujipaka katika hayo sehemu zenye madoa, utaacha hapo ikauke kwa nusu saa. Baada ya hapo, jisafishe kwa maji ya vuguvugu, uendelee na shughuli zako. Kwa hiyo itakusaidia sana kuondoa hayo madoa. Kama umetumia hii siku 14 madoa yako hayo bado yapo, basi hayo madoa yatakuwa ni sugu. Utanitafuta kwa WhatsApp, nitakuelekeza njia nyingine zaidi ambazo zitakusaidia kuweza kuondoa madoa hayo. Ifahamike, njia za asili zipo nyingi sana kwa matatizo yote ya ngozi. Kwa hiyo njia moja unapoona haijakufaa usije ukakata tamaa au kusema da, hii bwana jamaa amenidanganya, mbona nimefanya. Sio kila dawa inakufaa wewe, na ndio maana tiba ziko nyingi kwa tatizo moja. Nakuta ugonjwa mmoja lakini una dawa zaidi ya 10. Kwa nini? Kwa sababu watu tupo tofauti. Kuna kundi la watu litawafaa, kuna kundi la watu wengine halitawasaidia. Kwa hiyo hayo ni maajabu matano ya limao ambayo nimependa kushare na wewe leo. Ukiyajaribu, kama una changamoto ndani ya maajabu haya, basi fanya, alafu utakuja kuona matokeo mazuri ya kuimarika kwa ngozi yako. Asanteni sana na msisahau kusubscribe. Lakini pia kwa wewe ambao unapenda kujifunza urembo kwa vitu vya asili, nitafute WhatsApp tu, andika urembo asilia. Nitakupatia utaratibu pale, kuna huduma utalipia. Baada ya kulipia ada yako hiyo, basi utajifunza vitu hivi na vitu vingi ambavyo unahitaji kujua kuhusiana na urembo, lakini kwa kutumia vitu vya asili. Asanteni na niwatakie siku njema.